Naam, Kiongozi Mtumwa, tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia temperature hususan.
Bwana, samahani ndugu zangu, naona nimewakuta
Naam, karibu karibu.
Eh,
kuna mjadala unaendelea hapa. Kwa kuwa na mimi ni mdau wa madereva, basi naomba kwa ridhaa yenu nishiriki pia.
Naam, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Asante, karibu sana, karibu sana.
Ya.
Sasa nilikuwa naongea na habari za siku.
Habari za siku kwanza, Godlove Matero, ni siku nyingi sana hatujaonana.
Wewe ni jitu kubwa
Kiongozi Mtumwa, habari za siku.
eh, salama kabisa.
Nashukuru kukutana sana na wewe.
Hamna neno ndugu.
Ya, sasa
Huyu unajua wewe akipakia huyu akipakia haulizi au haulizwi,
Karibu.
ya
anaenda migodini, anaenda South Africa, anarudi. Ni vitu ambavyo haviulizwi, lakini sisi tuna maulizo tunapokwenda kupakia na tunaenda kupakua.
ndio. Ah, no, madam nimewakuta na mna mambo ambayo mnazungumza, ningependa kujua kwamba hasa zaidi mna mjadala gani ambao
Naam. Mjadala tuliokuwa nao hapa ni mjadala ambao unawatia simanzi madereva na unawafilisi madereva.
madereva wa Tanzania
Madereva wa Tanzania. Nazungumzia madereva wa Tanzania kuhusu mafuta.
na unahusu nini kuhusu mafuta kimiminika?
Wanapopakia kutoka kwenye maeneo yetu, depo zetu Tanga, Dar es Salaam na kadhalika, na pamoja na Mtwara, kwa sababu hizo ndio Mtwara inapokea mafuta, Tanga mafuta, Dar es Salaam mafuta.
Ndio. Mtwara nayo inapakia mafuta, Tanga mafuta, Dar es Salaam mafuta, lakini vilio.
Vilio vilivyopo ni vikubwa sana kwa madereva.
Basi nashukuru, naomba niwe msikilizaji.
Sasa huyu nimemkamata leo hapa. Mimi sio mtaalamu sana, nimepakia sana mafuta, lakini nilikuwa loko.
Bwana, ndugu mtazamaji, haya ni maisha ya dereva nyuma ya pazia, na viongozi wanaangazia muda wote kuhakikisha kwamba madereva wanakwenda kusimama kwenye maslahi bora na wanapata maslahi yao.
Naam, asante sana.
Sasa hebu fatana na sisi hapa tulipo, alafu utapata faida. Tuendelee.
Naam, Kiongozi Mtumwa, inakuwaje, inakuwa kuwaje? Yani Mtumwa, wewe umepakia sana mafuta kwenye kampuni ambayo sitaitaja, lakini umehudumu muda mrefu. Inakuwa kuwaje unapokwenda kushusha mafuta huko kwenye nchi tofauti,
Ah,
hawataki vipimo vyako vile vya Kitanzania hawavitaki, wanataka wakupe vipimo unavyotaka wewe. Mwisho wa siku tajiri anakuumiza wewe, wewe unahusika, yani tajiri hahusiki.
na
Okay, tajiri anamuumiza vipi dereva?
Unasikia Mtumwa? Yaani tajiri anamuumiza vipi dereva? Dereva yuko hivi kwamba vile vipimo yeye anavyo vya Kitanzania, vya kimataifa, unasikia ile temperature na kila kitu dereva anacho, achana hizo temperature za kimataifa, lakini huyu dereva ana vipimo vile vya kiserikali, calibration. Anafanya calibration yake kwamba hapa ni 100, hapa ni 500. Lakini huyu
Najua swali hili umelielekeza kwa Mtumwa.
nikimalizia kwanza ili Mtumwa aweze kujibu vizuri, ni kwamba vile vipimo tunavyopewa sisi wa Tanzania, madereva wanafahamu kwamba hapa ni 100, 500, na vipimo vyao viko sahihi, lakini tunapoenda kule nchi za wenzetu tunapewa vipimo tofauti, kwamba hawatambui vipimo vyetu.
Sawa sawa, madereva wanafahamu.
Kuna haja ya kwenda kushusha mafuta kule? Sasa Mtumwa, nikuulize wewe, kuna sababu ya kwenda kushusha mafuta? Serikali ya Tanzania imekupa vipimo na stiki wanaipima hii ni 7,500, 5,500, 10,000. Ukienda kule hawavitambui. Hivi hao watu tunahitaji kuwashushia mafuta?
Basi ndugu msikilizaji, Mdete Online yuko live na viongozi wa madereva Tanzania. Sasa tega masikio yako kuwasikiliza viongozi hawa, nini tunazungumza na nini tunajadili maslahi ya dereva Tanzania. Tumetoka kumsikiliza kiongozi Godlove John Matelu, na Swali lake akilielekeza kwa kiongozi Mtumwa. Kiongozi Mtumwa, wote hawa ni viongozi wa Tanganyika Haki Driver na Usawa. Mdete Online kazini, karibu kiongozi Mtumwa.
Nimemsikiliza bwana kiongozi wangu Matelu hapa,
Naam, naam.
majibu yake ni kwamba ni kama ifuatavyo.
Ndio.
Ukishaajiriwa kwenye kampuni ya mafuta, hivyo vitu vyote unavyozungumza vipo, yaani utapewa calibration chart na utapewa C25 nani 5 na vingi vinginevyo, lakini ukishafika pale depo huwezi kupakia mpaka waangalie calibration chart yako kwamba je, trailer imepimwa katika vipimo vya serikali.
Ndio. Naam, naam, vyote. Ndio.
Wakishahakikisha imepimwa kila chumba, ndio wanaweka mafuta sasa.
Ndio.
Pale wanapoweka mafuta pale, wewe utapima na kuangalia hiyo stiki yako kwamba haya mafuta ujazo sawa,
Ime. Yeah.
ujazo ni sawa. Unatoka pale ulipopakia ganti, unapeleka gari parking. Ukishatoka parking pale ushaiweka, unaenda wapi sasa? Unaenda kwa wale jamaa wanaandika andika vipimo nini, EWURA sijui nini, vitu vingi.
We ni Malawi, ni loko.
Wale
Manake EWURA wanahusika kila hatua.
wapo wale watu wa serikali wale.
Sasa kama EWURA wanahusika kila hatua kwa ajili ya loko.
EWURA ni kwa ajili ya loko. Yeah.
Okay, kwa transit sababu lazima tuangazie sehemu zote kwa sababu kipimo wanachotumia ni kimoja, si ndio?
Transit inakuwa ni mafuta ambayo transit ni mafuta ambayo hayalipiwi kodi.
Hayalipiwi kodi.
Ni mafuta ambayo yanakwenda na, lakini watu wapo wanaoandika kuhusu hii ni
Sawa, lakini wapo watu pale waneandika.
Hebu kwanza kuna kaelimu kidogo hapo kati ya loko na transit upakiaji, yani manake zile nini wanasema density za upakiaji zinatofautiana ama ni moja?
transit.
Kwa mimi sehemu ambayo nilipokuwa nafanya kazi utofauti upo, kwa sababu loko wanapimiwa stiki na wanaandika sentimita zao zile za kupakia.
Ndio.
Ukaenda kushusha kule unatakiwa na zile sentimita zioane, ndio ushushe pale
Zioane. Sasa hizo sentimita unazipata kwenye ile stiki yako unayo.
kwenye ile stick, afu kuna tape measure ile.
Yes.
Kuna kiongozi mmoja atakupimia tape measure.
Tape measure, lazima awepo.
Kwa hiyo akishakupimia pale ndio anaandika pale kwenye ile dokumenti yako kwenda nayo kule unakwenda kushusha. Sasa ukwenda kushusha kule ndio ikipungua zile sentimita zile inaandikwa ni shoti. Sentimita zikizidi inaenda kwa dereva.
Ile shoti ile inaenda kwa nani? Kwa dereva, sio kule alikopakia wala.
Yaani sehemu unapopakilia maana kwa hakuna shoti. Shoti ya mafuta Tanzania yani ni ya dereva tu. Time mwingine hata meneja kule haimgusi. Mara time mwingine kuna visima hivi.
Asante.
Sasa hii shoti kwa dereva, shoti yake inakuwa iko Tanzania ama shoti yake inakuwa wapi?
Hapa tunaongelea wapi?
Kule alikwenda kushusha.
Maana hapa tunaongelea loko au tunaongelea transit?
Tunaongelea loko.
Mimi kote huko nishahudumu.
Na Bahati Mdete unatuhamisha.
Okay, tuko kwenye loko.
Tuko kwenye loko au tuko kwenye transit?
No, nafanya hivi ili uelewa zaidi kwa wasikilizaji wetu waweze kutuelewa kwamba tumesimamia wapi kwenye loko.
Na niseme tu tumesimamia kwenye transit. Loko tutakuja.
Haya, hapa tuko kwenye loko, si ndio?
Tusimamie kwenye transit.
No, ni loko, tulianza na loko.
Tusimamie kwenye transit.
Nyie mnaniuliza ndio natakiwa nijue mnaniuliza wapi.
Yeah. Tu uliulizwa loko.
Kama loko ndio hiyo ninahadisia, na mnapima tape measure, unafika kule kwa meneja, anapima, anahakikisha mafuta yake yakipungua zile tape measure, sentimita zile zilizoandikwa zikipungua una shoti, zikienea huna shoti.
Yeah.
Asante.
Anashusha chini. Lakini sasa visima vingi vya Tanzania hapa vina shida, haya matenki yanafukiwa chini. Kwa hiyo kuna muda meneja mafuta yanakuwa yameenea, lakini meneja akipima anakuta hamna.
Hayapo. Ila mafuta yameenea, lakini akipima hayapo.
Umeona? Hakuna.
Sasa hii
Umeona, anakuandikia wewe shoti. Sasa ukigoma pale, time mwingine panatokea mgongano kati ya wewe na ofisi. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa kaa hapo hata siku 4 siku 5.
mpaka mwafaka
Mpaka auze sana.
Ukikaa siku 5 akiuza sana ile mafuta anakuja anajionyesha. Yapo.
yaani yanakuja juu ama inakuwa
Yaani sielewi huko chini kuna balaa gani.
Hatujui sasa sisi
yaani
Yaani ndio maana
kwamba ni mchele au ni wali au ni ubwabwa.
huko chini kuna nini?
nimesema hii kazi ya mafuta, yaani ukitaka kuizungumzia lazima panahitaji uwazi mkubwa sana.
Na katika uwazi kuna watu watakosa kazi
Tuombe
Uwazi huo
au
Bahati Mdete, tuache azungumzie transit kwa sababu ni
utakaozungumzia watu watakosa kazi kwa sababu
okay, twende transit.
mtaalamu wa transit.
Kwa nini tunasema, nafikiri Hapo tu kwenye loko tumeishia kwamba mafuta yanapotea hapa chini,
Ya.
Alafu baadaye anaonekana.
alafu baada ya kuuzauza kufanya ile biashara, yale mafuta baadaye yanaonekana tena.
Yanaonekana.
Lakini wakati huo dereva ameshafanya nini?
Keshapigwa shoti na atalipa.
Kapigwa na kalipa. Unaona sasa?
Tena kwenye transit.
Yaani najaribu kutizama, sawa, tunaenda, tunakwenda.
Transit, usipoteze muda. Transit.
Sawa, tunakwenda. Najaribu kutizama hili. Unajua hili ni kubwa, sio dogo.
Ndio.
Haya mafuta ni lazima tujue nani anayabeba huko chini na ni nani anayarudisha baadaye.
Dereva yupo ataelezea.
Yaani ukiambiwa hivi kama hivi ninavyoongea hutaamini.
Sasa basi ni kweli unaweza usiamini ya.
Lakini kwa mimi loko nimefanya kazi miaka 4 ama 5.
Okay,
Najua. Na wananijua hichi ninachokizungumza wanajua naongea nini.
ni kweli. Sasa tufanye hivi. Hivi karibuni hapa sasa hivi nafikiri kuna zaidi ya mara 10 mara kadhaa madereva wengi wamekuwa wakiingia shoti ya mafuta nje ya nchi. Malawi, Zambia, watu wamekuwa wakienda wanalia sana. Sasa turudi kwenye transit. Kwenye hizi transit, hizi shoti, dereva anahusikaje na hii shoti? Sababu huku tumeshapata ufumbuzi kwamba vile visima vile kuna majitu ya asili ambayo yana matumbo yale, yani yale matenki yana matumbo ambayo yanaficha mafuta, alafu baadaye yanayatoa baada ya uuzaji.
Kwa ufupi, kwa ufupi tu.
Kwa ufupi. Sasa je, kwa huku sasa turudi transit.
Kwa ufupi, kwa ufupi.
Kiongozi Godlove Materu, hebu nielezee hili kwa ufupi, alafu atafuata kiongozi Mtumwa.
Naam. Kwa ufupi, dereva anapakia kwa stiki.
Yeah.
Dereva anapakia kwa stiki. Anaenda kushusha kwa flowmeter. Sio utaratibu. Unapakia kwa stiki, kashushe kwa stiki. Lakini utaalamu zaidi anao Mtumwa Luhaga ambaye amehudumu kuliko mimi, ndio ana majibu.
Amehudumu. Sasa basi maana yake ni kwamba sasa Mtumwa Luhaga aweze kutueleza
Naam.
hii kwenye transit kwamba kwa nini watu wanapata shoti na chanzo ni nini, wapi wanaanzia.
Ya. Na asiogope kuongea, hata madereva wezi pia wapo.
No, haya ni maisha ya dereva.
Naam.
Hapa tunazungumza ni maisha ya dereva nyuma ya pazia, kwa sababu kwenye haya ya mafuta kuna watu wamekuwa maskini.
Yaani kuiba mafuta
Yaani umefanya kazi kwa muda fulani, umepata fedha, lakini ukaambiwa kwamba unatakiwa ulipe deni milioni 6.
hatufanyi chochote. Ndio.
Unaitoa wapi? Na mshahara unaolipwa ni 300,000, na hata wengine wanalipwa chini ya 300,000, 200,000, pengine na nusu.
Mtumwa anaweza
Sasa maslahi haya ya dereva
mtumwa anaweza akaelezea.
Siwezi kuuzungumzia wizi sana.
Tanzania. Karibu sana Mtumwa.
Wizi siwezi kuuzungumzia sana, ila tuzungumzie ile kazi nzima ilivyo ya transit.
Yeah.
Kazi ya transit kama aligusia kidogo kwamba unapoenda kupakia pale lazima mafuta utayapima na nini? Na stick. Kujua yale mafuta yameenea. Lakini halafu unaenda kwa makalani. Wale makalani ndio wanakuandikia temperature, wanakuandikia density, wanakuandikia factor.
Kuna density, kuna factor na factor.
Kuna temperature, density na factor. Kuna
Sasa katika density na factor, dereva anabeba manufaa wapi? Kwenye density au factor?
hivi madereva wengi wa Tanzania hivi vitu hapa nilivyovitaja hawavijui. Yaani hivi wanavijua kwa kuhadisiwa tu. Kwamba hii density, hii sijui factor, hii sijui nini.
Yaani hajui kwamba ile inapatikanaje,
Hajui vina ubora gani kwa sababu madereva wa
Yeah.
yaani namna gani inapatikana au
Tanzania wengi.
Yeah.
na nini maana ya density na
Hajui.
Yaani madereva wa Tanzania wengi
Ndio maana nimebahati Mdete, nimeacha huu uwanja mpana kwa Mtumwa kwa sababu anajua. Amehama kutoka kwenye mafuta, amekuja kwenye tank, kwenye hizi.
tunakimbilia sana sisi.
kwenye density na factor.
Amehama kutoka kwenye mafuta, amekuja kwenye container kujifunza, lakini ana uwezo mkubwa wa kuelezea kwenye mafuta.
Basi tumpe nafasi aweze kuelezea kwenye mafuta pamoja, lakini pale panapobidi kuuliza
Ndiyo maana nimesema mpe nafasi, utauliza. Asante, asante, asante.
kama commentator lazima niulize ili kupata ufafanuzi vizuri zaidi.
Nina sawa.
Karibu Mtumwa.
Umeona? Kwa hiyo yule anaandika pale factor, anaandika density pamoja na temperature. Sasa tatizo kubwa lilokuwepo, hii factor hii na hii density hamna anayejua. Mara nyingi sasa tunalalamikiaga sehemu moja tu, hiyo temperature.
Ndio tunalalamikia. Na temperature inawaumiza vipi? Unajua Dar es Salaam pana joto lake la tofauti. Tanga kuna joto lake la tofauti. Dar es Salaam time mwingine unapakia pale unaambiwa temperature leo 30. Yaani wao watu wa depo ndio wanapanga bwana kwamba leo tufanye temperature 30.
Lakini huyu dereva hakuna mahali anapothibitisha kwamba temperature ni hana, yeye anapakia.
Hana. Hana. Yaani hao ndio wanaambiwa, na ukileta mzozo ugomvi mkubwa. Temperature ni 30. Kwa hiyo iwe 32, iwe 34, iwe 36, ni 30.
Kwa hiyo tuseme inawezekana kwa hiki ambacho nakizungumza, kama dereva anaweza kupakia alafu asijue ile temperature, bali anayejua ile temperature yule anayempakilisha, lakini dereva hajui. Maanake kama dereva hajui, kuna uwezekano mkubwa, ina maana yule mpakiaji anaweza akamuingiza chaka dereva kwa namna yoyote ile,
Wengi, yani wengi tunaibiwa.
hata kama ilikuwa pengine labda temperature ni 25, akikwambia ni 32, hiyo inaenda kukutesa wewe mbele.
Yaani hiyo imekufeva wewe sasa. Kwa sababu temperature ya kupakia na ya kushusha tofauti.
Yeah.
Dar es Salaam pale ukiambiwa temperature leo tunapakia 32, 33, unaona hii ndoto afadhali. Lakini mara nyingi utaambiwa 29.8, 20, 30, umenielewa? Kwa hiyo hiyo ndio shida. Sasa kule unakwenda kushusha kule, yaani hapo ndo panapotokea mgogoro. Umeshapakia huko temperature 30, ukaenda kushusha kule unatakiwa ushushe kwa temperature ngapi? 20. Ndio mafuta yanakuwa yameuiana.
Ukishusha kwa temperature 20 unapata uwiano.
20, 18, 19 hapa sawa. Lakini kule mtu anaingiza na yeye vipimo vya kule na vya temperature kule unakwenda kushusha nje ya nchi. Napo ni vya magumashi. Yani anatia kama kipima joto kile cha hospitali kile. Anakitia pale kwenye mafuta, akitoa anakwambia umeona hii 25. Tabu kina wewe uone. Anakwambia yeye tu 25 umeiona hii. Sasa wewe mwenyewe iko wapi?
Hata elimu pengine hata elimu ya hayo mafuta huna.
Wewe huna.
Hata ni
Umetoka kuendesha kontena, mara umepewa tenki,
kiukweli, Bahati Mdete, niseme tu anachozungumza Mtumwa ni kitu kilichokuwa reality kabisa, hatujui.
Sasa temperature moja ya diesel ni lita 35.
hatujui.
Ndio
Temperature moja lita
Ni lita 35.
hapo ndio pa msingi
35.
Ya petroli ni 40.
sana.
Hapo ndio pa msingi hapo.
Umeona?
Hebu twende kwenye eneo hilo,
Madereva hapo ndio wanatakiwa kupajua.
Sasa wewe pale jamaa akakwambia kwamba nani hapa temperature ni 25. Sasa piga zile tano zile mara 35.
Mara 30, 35.
Una shoti ngapi hapo?
Ni maumivu. Bwana, madereva kumbe wanaumia sana.
Una shoti ngapi? Sasa kama mwingine sasa
Kuna haja ya kupaza sauti. Sasa
unalazimika sasa kulia.
kwenye
solution,
Oh bwana nipunguzie temperature sio nini.
yani dereva unaanza kupatana sasa, mshushaji pima temperature.
Una bageni na yule mpima temperature sasa. Sio mshushaji, mpima temperature.
sheria za kimataifa zinasemaje? Nani, sheria za kimataifa za mafuta zinasemaje, Bahati Mdete?
Nani anajua?
Sheria za kimataifa za mafuta.
Kuhusu upakiaji.
Kwa mimi ninavyojua kwa kidogo kuhusu upakiaji, sio sana kuhusu upakiaji, maanake ni kwamba ni vema dereva akapakia katika temperature ile aliyopakia, sawa, na kushusha akashusha kwenye temperature ile ile, anaweza akapata,
Ndio ni sahihi tukapakia 36 tukaenda kushusha 36.
Na niongeze kidogo nikwambie nani, niwaambie jambo.
yanaweza akazidi.
Naam, Mtumwa,
Una kama itafuatiliwa kweli, serikali itafuatilia temperature ikienda kupakia mtu pale, labda ukaambiwa halali kabisa, temperature halali kabisa Dar es Salaam pale labda 32, alafu ukaenda kule ukapimiwa temperature halali kabisa bila mayowe mayowe yoyote kule, yani kama 18 ni 18, kama ni 20 20, hamna magumashi. Hizi kelele za madereva za shoti hakuna,
asante.
Kwa hiyo unaheshimu kabisa, hakuna short
hakuna.
Mimi namuunga mkono kwa sababu
hapo inafanyika hivi. Basi kwa sababu ni lazima tuunge mkono, lakini Mdete Online bado inaendelea kufuatilia na kuweza kujua Zaidi. Naamini kile ulichokizungumza, lakini ni lazima tutengeneze uwiano na kuibalance ili iwe habari ambayo imesimama na hata mtu akisikiliza anasema kweli tusimamie wapi, kwa sababu mwisho
Ndio, ndio, habari ndio hii. Tusimamie Mdete Online.
wa siku Mdete Online inasema hivi kwamba Mtumwa, nini way forward yetu kuondoa hiki,
Yaani kuondoa hichi ni
tufanye nini? Yaani maanake tuko kwenye tope sasa, hili tope nani anatutoa anatuvuta?
yaani kuondoa swala hili hapa ni ukweli. Yaani kule kwenye madepo ya Dar es Salaam, yaani papimwe ukweli, na kule tunakoenda kushusha kupimwe ukweli, kwa sababu utabu mwingine unaambiwa nani transit loss, yani mafuta kupotea kutoka Dar es Salaam mpaka labda Kongo Lubumbashi,
Yeah.
Bado kuna mafuta kupotea hapa katikati.
unaweza ukaambiwa lita 300
Bado kuna mafuta yanapotea, yaani
yatapotea ya lita 300
Ndio, umwache aongee.
usafirishaji. No, nauliza hivi ili kusudi kwamba msikilizaji anayetusikiliza awe makini na kuweza kujua na
yatapotea ya lita 300
Transit loss.
kutambua kwamba transit loss, yani maanake ni kwamba kuna mafuta tena yanapotea, na kesi ya ile mafuta yanayopotea yanaenda kwa nani haya?
yatapotea. Yale hayako kwa dereva, hayako kwa tajiri, hayako kwa yule aliyeshusha. Yale yapo tu yako kwenye system.
Asante. Asante Mtumwa.
Ni lita 300 labda au 500. Time mwingine petroli unapewa mpaka 600. Lakini ukishafika kule yale 600 yanaliwa na yale ya kwako hayaonekani. Yale 600 unaambiwa kwamba haya ni transit loss yatapotea, yale hayapo, na yale ya kwako yale ambayo unatakiwa ushushe hayapo vile vile.
Na yale ya kwako yapo.
Kwa hiyo ndio unasikia mtu ana 800, mtu ana 700, mtu ana 400.
Sasa unajua madereva wanapitia mambo. Ndio maana napata habari na kusikia kwamba asilimia kubwa ya madereva wanaoendesha mafuta, wanaosafirisha vimiminika mafuta, wote hakuna asiyedaiwa.
Hayupo.
Hivi ni kweli wote wanadaiwa?
Hayupo kwa sababu hata kampuni itakuja leo, itaanzishwa leo. Baada ya mwezi mmoja pale watu wanadaiwa wapo.
Wapo wanaodaiwa.
Hakuna, hamna, kwa sababu ni uwezo ukapiga tipu tatu bila kupata shoti.
Kwa hivyo unataka kuniambia Mtumwa,
Hata yani wewe funga Dar es Salaam pale, peleka mpaka pale. Ukishafika pale ile 600 ulioambiwa transit loss haipo, kingine haipo, na shoti juu unaweza ukaambiwa kuna mtu wa
Yote unapewa wewe. Kanjanja wewe. Mount Meru mimi.
kiongozi Mtumwa, na wiwa kusema jambo kweli,
Amezungumza ukweli.
jambo alilozungumza Mtumwa, sisi kama ni kazi yetu na sisi ni madereva,
Kwa sababu twendeni tukafanyie kazi
haya masuala tunahitaji kuyafanyia kazi, lakini katika kuyafanyia
na yapelekeni kwenye vyombo vya habari. Ukiwa mdau wa habari, nenda kama Bahati Mdete TV katuzungumzie sisi tunateseka.
mimi naamini kama Mdete TV ni TV ya madereva Tanzania, madereva Tanzania, na itafika wakati madereva wengi wataripoti habari kupitia Mdete Online TV.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo kama tunazungumza hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dereva Tanzania anakwenda kukomboka kwa kiasi gani, kuna umuhimu sana sana sana. Mimi niseme wito wangu kwenu madereva wa Tanzania, sehemu kubwa sana ni umoja. Umoja, na watu wote wanaohubiri umoja basi wapewe nafasi ya kuhakikisha kwamba ule umoja wanaohubiri watu wote wanasimama kwenye umoja na wanashirikiana, sababu bila kushirikiana, au unasemaje Mtumwa, bila
Naam.
ni kweli bila moja hakuna kitu.
umoja tunatoboa?
Kwa sababu gani?
Hatuendi popote.
Kwanza mimi natoa rai kwa viongozi hao wakubwa wakubwa wa taasisi, magrupu nini, wale wakubwa wako mbele pale. Yaani hawa watu hao waache kufitiniana. Wakae wawe wanazungumza jambo hili moja. Kwa sababu gani? Huu ukombozi unawezekana. Unawezekana vipi? Labda kuna viongozi wale wa vyama na wale viongozi wa magrupu na mataasisi mbalimbali, wale wakikaa wakijadili kitu kimoja, wakavaa nguo zao vizuri, wakaenda front mpaka wizara za kazi, wakazungumza, wale wanasikilizwa.
Kujiuzulu kwa Matelu.
Asante. Shukrani.
Wanasikilizwa na haya mambo yatapungua
Shukrani. Bahati Mdete, ndugu yangu, beba hili alilozungumza Mtumwa.
wakiwatafuta watu wanayeweza kuongea ukweli.
Tukikaa tukizungumza lugha moja.
Ni ile alilolizungumza Mtumwa. Mimi naomba kabisa viongozi wa madereva Tanzania wote ufike wakati waamue sasa kwamba masuala haya twende pamoja ili kuondoa mivutano ambayo inaendelea, kwa sababu mivutano inaendelea mpaka haisaidii,
Shukrani. Haisaidii.
Yaani sasa hivi hawa
mpaka inafika wakati kiongozi fulani haongei na kiongozi fulani, kiongozi fulani haongei na
viongozi wamekuwa sasa Simba, Yanga, Mtibwa, sijui Coast, Dodoma Jiji, yaani ni hovyo hovyo. Lakini wao wangeunganisha kama timu moja. Bwana wewe si una chama chako sawa, dili na chama chako. Wewe si una group lako, dili na group. Lakini hapo watu tunaenda kufocus labda issue ya mafuta, labda issue ya container, tukajua kwa nini
vision ya madereva wa Tanzania.
Kontena ziko hivi.
container nayo changamoto yake kubwa. Serikali imetangaza kwamba mtu, unajua kelele za container sana ni overstay. Watu wanaingia Kongo pale, hela anayepewa Dar es Salaam, mtu anakuwa hapewi tena mpaka arudi. Kuna baadhi ya makampuni, sio yote.
Hilo
Umeona?
Asante Mtumwa, nini maoni yako kwa madereva wa Tanzania?
tutalizungumzia.
Ya mwisho tunamaliza kwa first session hii, then episode inayofuata.
Kwa maoni yangu wa madereva wa Tanzania, episode inayofuata ni kwamba kama madereva wa Tanzania kuhusu tankers, kuhusu madereva wa tenki, madereva wa loose cargo, madereva wa kwa ujumla, ina maana kwa ujumla madereva wote kwa ujumla, kwa jumla.
Okay, tuseme kwa ujumla, kwa sababu tumewajadili hawa madereva wa tenki, tuwaambie kwamba madereva wa tenki, the time is now.
Jumapili tutazungumza.
Madereva wa tenki wote, the time is now.
Ehe, upo na upo sasa,
Muda wa kuungana na kusimama kuwa pamoja kuyatatua haya matatizo ambayo yanaendelea yanahitaji mshikamano na umoja na yanahitaji uwekezaji.
na nitazungumza Godlove Materu, Tanganyika Drivers, haki, usawa na uwajibikaji. Nitazungumza kuhusu muungano wa kwenda kutatua matatizo yote haya. Nikushukuru sana Bahati Mdete.
Asante sana. Karibu kiongozi Mtumwa kwa kumalizia.
Asante, asante,
Kwa kumalizia mimi bwana, ninachosema kwamba dereva ndio mtu mtengeneza uchumi Tanzania, lakini na viongozi wa madereva waone machungu anayeyapitia yule dereva.
asante. Machawa machawa watu
Lakini kiongozi akaona kwamba labda wanaongea sana, labda hawa watu watanichelewesha na mambo wakaza wakaza, hii tutapiga kelele miaka mingi.
machawa haya.
Asante sana Mtumwa. Dereva Tanzania, see you next time.
Naam, shukran. Tanganyika Drivers, haki, usawa na uwajibikaji.